Huyu dada ni mpambanaji, huyu dada ni muuza mgahawa, jina lake anaitwa Malume. Leo mara ghafla kinakuja ikichuma kinaitwa Benjamin, kipo na mpenzi wake anaitwa Kesi. Wanakuja kumdharau huyu dada muuza mgahawa Malume, lakini Malume akaona usimtanie, anakamata vumbi, anakamata ufagio, anamfukuza Benjamin pamoja na mpenzi wake. Lakini baadaye kuna vitu vinatokea, Benjamin anakuja kujikuta anampenda kinoma huyu muuza mgahawa, wakati mara ya kwanza alimdharau. Ni vitu gani? Mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini usisahau kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ukipatwa na hasira huwa unafanya nini ili kuondoa hasira zako? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Malume. Huyu dada unayemwona ni mpambanaji, jina lake anaitwa Malume. Huyu dada ni muuza mgahawa. Malume anapambana kinoma, anafosi mzee baba, lakini leo mara ghafla anakuja huyu dada anaitwa Kesi pamoja na mpenzi wake Benjamin, wanakuja kumletea dharau huyu dada muuza mgahawa. Lakini huyu dada Malume akaona usintanie, anakamata vumbi, anakamata ufagio, anawatimua. Huyu dada Malume hapendi kabisa pigo za kuonewa, haumletei mambo hayo. Sasa hapa tunarudishwa nyuma ya filamu kujua kwa nini Malume alikuwa analetewa dharau. Hii leo huyu dada Malume akiwapa anamuona mpenzi wake Tony yuko na mwanamke mwingine. Da, ilimuumiza kinoma Malume. Malume akaona isiwe tabu, anafunga safari kuelekea nyumbani akiwa anawaza na kuwazua kinoma. Lakini mara ghafla kuna hii gari inakuja. Kwenye hii gari kuna huyu bwana mdogo. Huyu bwana mdogo anaitwa Benjamin. Benjamin anamsogelea Malume na kumwomba ampe lifti, lakini Malume anaogopa. Malume anahofia kinoma, lakini baadaye akaona come on, unajua huyu mkaka simwamini, hafu hata simjui. Lakini anyway, isiwe tabu, ngoja tu nipande gari yake. We kaka, usije ukajaribu kunifanya chochote kile kibaya kama nitapanda gari yako. Basi Malume akazama kwenye gari ya ikichuma na tayari wanaondoka. Chuma kikamuongelesha bibie, mimi naitwa Benjamin, wewe unaitwa nani? Lakini huyu dada ni mikausho mikali msee, hajajibu kitu. Mpaka mwisho wa safari huyu dada anashuka kwenye gari, hajamwambia jina Benjamin, na Benjamin anarudi geto. Da, hapa magetoni mchizi anakaa kinyonge kinoma, hana hata demu, lakini akaona come on, acha maisha yasonge tu. Sasa huku upande wa pili ni magetoni, kuna huyu dada. Huyu dada anaitwa Kesi. Huyu dada ni mashauzi kinoma, anamwambia rafiki yake, sikia nikwambie kitu, yaani mimi sasa hivi hapa nataka niende mjini kutembea tembea mitaa ya kitajiri, alafu huko sasa nitaenda kutafuta kibwana ambacho kina hela ili kinipe pesa. Yaani mimi nakwambia hivi, siwezi kudeti na mwanaume ambaye hana gari, siwezi. Mwanaume amekaa tu hana hata gari, hapana, hawezi kuwa na mimi. Huyu dada Kesi ni mashauzi kinoma, anamwaga rafiki yake anaondoka. Basi kweli Kesi anakuja mitaa hii anazurura zurura kutafuta mwanaume mwenye pesa. Ngoja ngoja nikajisukume kwa yule kaka. Kaka samani, nimekusukuma tu bahati mbaya. Samani kaka, ni bahati mbaya tu please. Au nimekuumiza basi naomba unisamee. Basi huyu dada analeta shobo kwa ikichuma, na ikichuma ndio Benjamin. Basi baadaye wakaachana. Benjamin baadaye anaondoka na gari, anashangaa yule dada ambaye kampushi pale, huyu hapa nje. Benjamin ikabidi ampe lifti huyu dada, na baada ya kumpa lifti, mwisho wa safari Benjamin anakuja kupeana namba na huyu dada. Baadaye Benjamin anarudi magetoni, na huyu dada Kesi mcharuko anakuja kwa rafiki yake anamwambia, yani huwezi kuamini, nimekutana na mkaka, yule mkaka anaonekana ana pesa, huwezi kuamini. Sasa nikwambie kitu, amenipa namba, yani huyu ngoja nitamchuna mpaka asahau jina lake anaitwa nani. Kumbe huyu dada Kesi, hii ndiyo michezo yake. Sasa hapa ni upande wa pili, pana huyu dada anaitwa Malume. Malume baada ya kuachwa na mpenzi wake Tony, sasa hivi amekuja kufungua mgahawa. Malume anapambana kinoma, huyu dada anafosi mpaka sio poa, anaendelea kuuza hapa mgahawa. Na huku upande wa pili magetoni kwa ikichuma Benjamin kinakaa kinyonge kinoma, hakina hata demu, kikaona come on. Hafu yule dada Kesi si alinipa namba kwenye gari, ngoja nimvutie waya. Ile mara ghafla chuma kinakamata simu, na huku upande wa pili kwa Kesi Ile kring kring, simu inalia, na huyu dada Kesi akaminyisa cha kijani. Hikichuma Benjamin kikamwambia kinamwomba wakutane. Basi kweli wakaja kukutana hapa kwenye gari, lakini huyu dada Kesi ni mwongo kinoma, anakiambia ikichuma eti alikuwa na gari na gari yake imeharibika. Basi kweli baadaye Kesi anakuja kurejea nyumbani kwa rafiki yake, na ukaribu kati ya Kesi pamoja na ikichuma Benjamin ukaendelea kuwa ni mkubwa. Wanapigiana simu na wanapiga stori kinoma, hao wawili wanaendelea kuwa karibu. Na ikichuma Benjamin baadaye kinamtumia anwani huyu dada Kesi aje hapa mjengoni. Basi kweli Kesi anakuja mjengoni kwa Benjamin. Benjamin anamweleza Kesi hapa mjengoni anaishi peke yake, na basi huyu dada Kesi akatengeneza ukaribu mkubwa na Benjamin, na baada ya ukaribu mkubwa baadaye wanakuja kupendana, na baada ya kupendana inakuwa ni fulu mahaba. Lakini kumbe huyu dada Kesi amekaa kitaperi kinoma. Kesi ni mwongo mwongo kinoma. Oya mzee baba, hili haba lilikuwa zito kinoma. Benjamin anajikuta anamwamini kinoma Kesi, lakini kumbe Kesi hili demu sio demu mzee baba, na hili demu likaendelea kuongeza mahaba kwa Benjamin, na baadaye Benjamin akaja kujikuta amempenda kweli Kesi. Oya, penzi limekuwa zito kilo 150 mzee baba. Benjamin kampenda kinoma Kesi, lakini kumbe Kesi ni bonge la tapeli. Basi baadaye Kesi anapewa zawadi na Benjamin, na baada ya kupewa zawadi anakuja hapa kwa rafiki yake, anakuja kuvimba nazo kinoma na kumwambia, unajua nimempata bonge la boya, yani huyu boya ananigea zawadi, yani huyu boya nataka nimuingize kwenye mfumo, halafu huyu boya atajuta, mimi nakwambia, yani huyu nitamuonesha tabia kwamba mimi ndio mdada wa mjini. Basi kweli baadaye Kesi anafunga safari anakuja kwa Benjamin. Unajua Benjamin, nikwambie kitu, sasa hivi nazima gari yako, nataka niende kwa rafiki yangu, mi gari yangu imeharibika, halafu sasa hivi hata bado sijairekebisha. Benjamin baby, naomba gari yako. Basi kweli ikichuma Benjamin kikamgea gari dada. Kesi anaondoka na gari, ila anachekelea chekelea tu. Anakuja kwa rafiki yake anamwambia, sikia, mimi nilikwambia, yani huyu boya nitamuonesha, ona mpaka sasa hivi kashanipa gari. Huyu dada Kesi anavimba kinoma kwa rafiki yake, eti sasa hivi ana gari. Yani huyu dada Kesi anajikuta maisha kayapatia, kumbe ni kenge mmoja hivi nyambafu. Basi Kesi anakamata gari anakuja kwa huyu muuza mgahawa Malume. Anakuja kwa Malume ananunua chakula, lakini Malume anamwelekeza Kesi kwamba Kesi lazima anunue take away kwa sababu iki chakula cha Kesi anakifunga anaondoka nacho. Lakini Kesi anaanza kumdharau muuza mgahawa, anamchukulia poa kinoma. Kesi anaanza kumtukana huyu dada muuza mgahawa Malume, lakini kumbe Malume hafagilii pigo za kuonewa wala hafagilii pigo za unyonge. Oya, Malume akaruka na Kesi. Malume alimkanda kinoma Kesi. Malume haumletei pigo za kuonewa. Basi Kesi ikabidi aondoke, anafunga safari anakuja kwa Benjamin. Benjamin, nikwambie kitu, kuna huyo dada mmoja ni mama ntilie, eti kanipiga. Benjamin sikia, tuende wote, nataka tukamuoneshe. Haiwezekani, ananipiga mimi, ananijua. Benjamin, tuende nikamuoneshe huyu dada, atajua ajui. Basi Benjamin kwa sababu anampenda Kesi akaona kweli, ngoja nikamsaidia demu wangu. Ile kufika kwa Malume, Malume hana noma na mtu. Huyu dada Kesi akataka kumletea noma Malume. Oya, Malume afagili pigo za kinyonge. Kwanza akakamata vumbi anawatimua, akaona hawamsikilizi, akasema sasa hawa ngoja niwaoneshe kwamba mimi mwenyewe akili zimeruka, ngoja niwaoneshe mi kwamba kichwani mwangu humu mnara umecheza, ngoja niwaoneshe. Anakamata ufagio anaambia poteni hapa, yani mimi huwa sifagilii pigo za akiwaki, poteni hapa, anawatimua. Basi Benjamin pamoja na Kesi ikabidi wakimbie na wanarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, huyu dada Kesi anamwambia Benjamin, hivi kweli Benjamin umemwogopa yule dada? Umeshindwa hata kumfumua, ungemkanda mikonzi Malume, unamwogopa nini yule? Basi kweli usiku ukaingia, Benjamin pamoja na Kesi wamelala, lakini kumbe Kesi ana mpango wa kumtapeli Benjamin. Na huku upande wa pili kwa Malume, Malume anapambana kinoma, Malume anafosi kinoma. Oya, huyu dada anapambana mpaka sio poa. Na leo mara ghafla anafika kwenye mgahawa anamuona Benjamin, na jana Benjamin alikuja hapa akiwa Na Kesi. Huyu dada Malume anamtimua Benjamin, anamfukuza. Nimekwambia ondoka hapa. We jana umekuja na demu wako, umekuja kuniletea noma. Embu ondoka hapa. Basi Benjamin ikabidi aondoke. Anakuja upande wa pili kwenye gari, anamtazama kinoma huyu dada Malume. Benjamin alikuja hapa ili kumwomba msamaha Malume. Benjamin akiwa kwenye gari anamtazama Malume anavyofosi. Malume anapambana, anafosi kinoma, yani ni machozi, jasho na damu. Na baadaye Malume anarudi nyumbani. Benjamin akamfuata Malume, anamwomba msamaha Malume na kumwomba ampe lifti, lakini huyu dada Malume hataki. Lakini Benjamin baadaye akamwambia basi kama hutaki lifti, embu kamata hii kadi. Hii kadi ina namba yangu, utanipigia basi. Malume akakamata hii kadi na akaondoka zake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa ndipo ambapo anaishi Malume, lakini leo kwa bahati mbaya anafukuzwa na Malume hana kwa kwenda. Amekaa hapa nje anawaza kinoma, akakumbuka jana alipewa kadi na yule kidume Benjamin. Ikabidi akamate kadi na kukamata hii namba, anapiga kwa Benjamin. Ile kring kring, Benjamin akamenyeza cha kijani, akapokea simu na huyu dada Malume anaomba msaada. Basi kweli Benjamin ikabidi amsaidie Malume na kumleta mpaka hapa mjengoni kwa Benjamin. Lakini hapa mjengoni kwa Benjamin pana huyu dada Kesi. Huyu dada Kesi hataki Malume akae hapa. Huyu dada Kesi ni kisirani kinoma, halafu ana roho mbaya kama kuzimu. Kesi anamfukuza Malume, lakini baadaye Benjamin anamuita Kesi chumbani na kumwambia, unajua Kesi, mwache Malume akae hapa, atakuwa kama mfanyakazi wa ndani. Lakini Kesi hataki, na huyu dada Malume hakuamini baada ya kuja hapa ndani. Da, alimshukuru Mungu, hapa ndani ni pazuri kinoma. Basi huyu dada Malume akaendelea kupika chakula hapa ndani na siku zikaendelea kusonga mbele, lakini Kesi anamchukia kinoma Malume, wanagombana kinoma, lakini Malume anapiga moyo konde na kuendelea kukaa hapa ndani. Malume anafanya kazi vizuri kinoma, halafu Malume ana tabia nzuri kinoma. Huyu dada anapambana sio poa. Basi leo Kesi anakuja hapa nyumbani, anakuja kumletea ugomvi Malume, na baada ya Kesi kumletea ugomvi Malume, na mara ghafla Kesi anakamata nguo za Malume na kuzitupa huku chini na kumtimua Malume. Malume anakuja kufukuzwa na Kesi, lakini Malume kumbuka ni mtata kinoma, akaona usimtanie huyu dada ananichukuliaje. Malume anarudi ndani, anamwambia Kesi, sikia nikwambie kitu, haondoki mtu hapa ndani. Kesi anavyojaribu kuleta jeuli, oya, Malume ni mtata kinoma. Malume anamkanda Kesi, Malume huaga afagilii unyonge. Na baadaye Kesi anakuja kulalamika kwa Benjamin kwamba eti Malume kampiga, kumbe yeye mwenyewe Kesi ndiyo alikuwa mkorofi. Hikichuma Benjamin kinamwambia Kesi aache ukorofi, atulie, lakini Kesi anapata hasira, anamwambia Benjamin, achana na mimi, mimi naondoka kimpango wangu na utanikumbuka. Basi huyu dada Kesi kwa hasira na kwa dharau anaondoka hapa ndani na kumwacha Benjamin pamoja na yule dada Malume. Basi Benjamin pamoja na Malume wakawa karibu, na Benjamin akagundua huyu dada Malume ni dada mmoja poa kinoma. Na huku upande wa pili kwa huyu dada Kesi, Benjamin anamfuata Kesi, anambembeleza arudi nyumbani, lakini Kesi hataki. Kesi anajeuli kinoma, na Kesi yupo na rafiki yake, anasema mimi nakwambia yule kidume Benjamin atanikumbuka tu na atakuja mwenyewe. Lakini siku zikaendelea kusonga mbele, Benjamin ameshatengeneza ukaribu na Malume na sasa hivi wameshakuwa kwenye mahusiano, hamtaki tena Kesi. Na baadaye Kesi akaona hapana, ngoja niende nikaombe msamaha kwa Benjamin. Ile anakuja kwa Benjamin tayari ameshachelewa. Benjamin tayari yupo kwenye mahusiano na Malume, na Malume ana tabia nzuri kinoma. Huyu dada Malume amenyoka rula da, na Kesi anafukuzwa hapa mjengoni, anakamata mabegi akiwa analia, amekosa bahati, anarejea magetoni kwa rafiki yake. Kesi analia kinoma, amepoteza bahati ya kupendwa na Benjamin, na Benjamin pamoja na Malume wanafurahia ili penzi kinoma. Oya, penzi limenoga, penzi limekuwa tamu kinoma kati ya Malume pamoja na Benjamin. Na siku zikasonga mbele, baadaye huyu dada Malume tayari ana mimba ya Benjamin, imeshakuwa ni mikubwa kinoma. Na huyu dada Kesi alikuwa amekuja hapa mjengoni, anaona huyu dada Kesi anaishiwa pozi, anakubali matukio kwamba kweli ameshampoteza Benjamin. Basi Benjamin pamoja na Malume wakaoana na wakaendelea kufurahia, na maandishi yakapita, na huu ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kusoma komenti yako, eti je, huwa unafanya nini ili kuondoa hasira zako? Na huyu anaitwa Calvin kutokea Beni, anasema ujue roboti, nikiwa na hasira huwa naenda kuchukua lita 1 ya maji na kukaa pembezoni, anyway penye utulivu na pumzika hadi nitakapokuwa normal. Big time kwako Calvin kutokea Beni. Na huyu anaitwa Meli Runde, anasema tueti miunofeni. Big time.
Kwako. Na huyu anaitwa Nelson anasema mimi nikiwa na hasira zangu huwa nazimaliza kwa kuimba na kulia. Big time kwako Nelson. Na huyu anaitwa Siombwa. Siombwa anasema ili hasira zake ziishe huwa anazungumza na best yake, rafiki yake. Basi big time Siombwa kutokea nchini Kenya. Na huyu anaitwa Mavoe anasema on the street they calling me Roboti. Aisemze baba, mimi nikiwa na hasira huwa naunga bando kwenye simu yangu then naruka na mikwaju ya mwanangu Robotingwa. Unatisha sana tajiri. Nisome kama Mavoe kutoka Buguruni Madenge. Big time kwako Mavoe pia kutoka Buguruni ya Madenge. Na huyu anaitwa Honesta anasema mimi nikipata hasira huwa nalia sana, nikimaliza nalala, nikiamka hasira zimeisha. Na huyu anaitwa Rizikia anasema mimi nikipata hasira hulia halafu nalala, nikiamka hasira zimeisha basi. Big time kwako Rizikia pia. Na huyu anaitwa Loveness anasema huwa anasikiliza simulizi za Uncle J. Big time kwako pia Loveness. Na huyu anaitwa Tendi Queen anasema mimi nikipata hasira huwa tu nalia. Big time kwako Tendi Queen. Na huyu anaitwa Panta Biz kutoka Buguruni ya Sukita anasema mimi huwa najifungia ndani mpaka nikae poa. Big time kwako pia Panta Biz kutoka Buguruni ya Sukita. Na huyu anaitwa Irene anasema mimi huwa naingia chumbani nalia, nikimaliza natoa kila kitu napanga upya, ndio hasira zangu zinaisha hapo. Big time kwako Irene pia. Na huyu anaitwa Amena anasema mimi nikipata na hasira mchana na kutwa siongei na mtu mpaka hasira ziishe, sitaki walai. Haya, big time kwako pia Amena. Na huyu anaitwa Emile anasema nikipata hasira nalalaga, halafu nikiamka hasira yote inaisha, naombaga Mungu. Big time kwako Emile pia. Na huyu anaitwa Choriga anasema mimi nikiwa na hasira huwa nalala tu. Big time kwako pia Choriga. Na huyu anaitwa Michael anasema mimi nikiwa na hasira huwa naendaga gym. Big time kwako Michael. Na huyu anaitwa Judith anasema mimi nikipata hasira huwa naenda sehemu tulivu nalia, kama naweza kukupiga basi nitakuumiza. Judith, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Oman anasema kachina tu maizi kisha maisha yanaendelea. Haya, big time kwako Oman pia. Na huyu anaitwa Olifa anasema mimi nikipata hasira mtu akinikasirisha hadi moyo kuuma huwa naingia chumbani kwangu nalia sana hadi napitiwa na usingizi, nikiamka huwa nasahau kila kitu, maisha yanaendelea kama kawaida bila kinyongo na mtu yoyote. Hata huo umenikasirisha kiaje, tutaendelea kuishi vizuri tu bila shida, no more stress. Big time kwako pia. Anaitwa Olifa huyu. Na huyu anaitwa Hadija anasema nikikasirika huwa navuta tu pumzi. Big time kwako. Na huyu anaitwa Poniaga anasema nikipata hasira huwa naendaga mbali na makusanyiko ya watu, maana naogopa kutoa boko. Big time kwako Poniaga. Na huyu anaitwa Kapuslog anasema du, nikikasirika tu na kwenda kunywa pombe siku mbili kisha narudi home. Haya, big time kwako pia Puslog. Na huyu anaitwa Jo anasema mimi nikipata hasira huwa napiga ngumi sehemu yote ile, hasira zangu zipungue. Haya, big time kwa kutupanga pia Jo. Na huyu anaitwa Mr Blight anasema mimi huwaga nacheza game. Ni Blight kutoka Zanzibari. Halafu Blight pia ndio alikuwa wa kwanza kuitazama. Big time kwa wewe ambaye umecomment na wewe ambaye haujadondosha comment pia, embu niambie ukipatwa na hasira huwa unafanya nini kuondoa hasira zako? Dondosha comment yako, nitaisoma live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.